Ujumbe wa Kaimu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Dr. Francis Michael.
Wanawake wamekuwa ni wachapakazi wazuri, kwa maana watumishi wanawake wamekuwa ni wachapakazi wazuri ndani ya utumishi wa umma na nje ya utumishi wa umma. Hata majumbani tunaona kina mama wanafanya kazi kubwa sana ya kulea familia, kutunza familia, na familia yoyote ambayo utaiona yenye maendeleo chanya ni lazima utakuta mchango mkubwa wa mama ni mkubwa sana. Lakini kwa kuzungumzia hayo, nipende kusema tuna sisi tumelichukua hilo kwa maana ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, tukaona tuna wajibu na ulazima wa kuhakikisha kwamba kina mama, kwa maana watumishi wanawake, na wenyewe wanashirikishwa kikamilifu kwenye nafasi za uongozi.
Je, ni kwa kiwango gani Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imetoa fursa za uongozi kwa wanawake?
Kwa idadi ya wakurugenzi, maanake Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ina jumla ya wakurugenzi 13, na katika wakurugenzi 13 wakurugenzi 7 ni wanaume na wakurugenzi 6 ni wanawake. Kwa maana hiyo wakurugenzi wanaume ni asilimia 54 na wakurugenzi wanawake ni asilimia 46. Lakini pia tukiwaangalia wakurugenzi wasaidizi, maanake hii ndio management ya utumishi wa umma, tuna jumla wakurugenzi wasaidizi 22, na katika wakurugenzi wasaidizi 22 wakurugenzi 10 ni wanaume na wakurugenzi 12 ni wanawake. Katika asilimia maanake wanaume wakurugenzi wasaidizi ni asilimia 45 na wakurugenzi wasaidizi wanawake ni asilimia 55. Kwa ukiziangalia hizi takwimu unaona kabisa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma tumejidhatiti na tumehakikisha kwamba asilimia ya uwiano wa idadi ya watumishi tulionao, kwa maana watumishi 201 asilimia 56 ya wanaume na watumishi 155 asilimia 44 ya wanawake, imeweza kujiashiria katika uongozi, kwa sababu wakurugenzi tunao wanaume asilimia 54 na wakurugenzi wanawake tunao asilimia 46. Hali kadhalika na kwenye wakurugenzi wasaidizi tuna wanawake asilimia 55 na wanaume wako asilimia 46.
Ofisi ya Rais Utumishi inatoa wito gani kwa waajiri wote katika taasisi za umma?
Kwa waajiri wote na wizarani, kwenye taasisi za umma zote, kwamba wajaribu kuhakikisha kwamba wanawashirikisha wanawake, watumishi wanawake kwenye uongozi, kwa sababu wanawake ni sehemu ya watumishi wetu, lakini pia ni sehemu ambayo inafanya kazi kwa bidii na kwa jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba uongozi na maendeleo pia yanafikika.
Dr. Francis Michael ana wito gani kwa watumishi wa umma nchini?
Ningependa kutoa wito kwa watumishi wote kwa ujumla, tuwape ushirikiano wa hali ya juu viongozi wanawake ambao wameteuliwa, ili kusudi waweze pia na wao kufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu bila ushirikiano wetu nafikiri hata utendaji kazi kwao unaweza kuwa mgumu. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba watumishi wote kuanzia viongozi mpaka watumishi wasiokuwa viongozi, tuna wajibu kuhakikisha kwamba viongozi wote wawe wa kike wawe wa kiume, tunawapa ushirikiano mkubwa katika utendaji kazi. Na niseme tu makatibu wakuu na viongozi wa taasisi mbalimbali, mnatakiwa pia kuwapendekeza kina mama katika nafasi za uongozi, ili kusudi na wenyewe waweze kushiriki na kutoa mchango wao kikamilifu kwenye maendeleo ya nchi hii, ili kusudi kuweza kufikia kauli mbiu ya siku ya wanawake mwaka huu, wanawake katika uongozi na ni chachu kufikia dunia yenye usawa.
Hapa kazi tu. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi,